Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Kamata au Ua iliyoandikwa na Patrick CK. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya operesheni ya kuwakomboa watu wote waliokuwa wametekwa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa KICC Arusha kufanikiwa, sasa zoezi ambalo lilikuwa linafuata ilikuwa ni kuwakomboa watoto ambao hawa walikuwa pia wameshikiliwa, ambao ilikuwa inaelezwa kwamba wako nyumbani kwa Sultani Jabir, mfanyabiashara mkubwa tu wa madini hapa Arusha. Na pia tunahitaji kujua ndani ya sanduku jeusi kulikuwa na kitu gani. Je, ni kwamba huyu mfanyabiashara alikuwa anashirikiana pia na magaidi? Karibu sana katika sehemu hii ya 5, lakini kama uko ndani ya SMX app umeshamaliza simulizi yote kabisa muda mrefu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu alikuwa anaendelea kupokea salamu za pongezi kutoka kwa watu mbalimbali na marais wa nchi nyingine, hasa hizi za Afrika, kufuatia kufanikiwa kuwadhibiti magaidi na kuwakomboa mateka wote waliokuwa wanashikiliwa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa KICC. Akiwa kwenye simu anazungumza na mmoja kati ya watu waliompigia. Katika simu yake ya mkononi ikaingia simu ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP. Rais akalazimika kukata simu ile ambayo alikuwa anazungumza nayo na kisha kupokea simu hii ya IGP. Hello IGP, alizungumza vile Mheshimiwa Rais Pius Mawingu. Mheshimiwa Rais, nimekupigia simu ili kusudi kukupatia taarifa kwamba tumefanyia kazi taarifa ambazo tulizozipata kutoka SNSA. Tumevamia makazi ya Sultani Jabiri yaliyoko nje ya jiji la Arusha katika eneo la Tengeru, lakini kwa bahati mbaya tumechelewa. Hatujakuta mtu yoyote katika eneo hilo mheshimiwa, lakini tumefanikiwa kuikuta miili ya wasichana wawili waliochinjwa asubuhi na magaidi ikiwa imeachwa. Inaonyesha ni kweli kabisa wasichana wale walikuwepo mahali hapa, lakini wameshaondolewa tayari. Hatujui kabisa wamepelekwa wapi Mheshimiwa Rais. Tayari msako wa kuwatafuta unaendelea. Njia zote za kuingia na kutoka hapa Arusha zimefungwa kwa sasa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP. Kazi nzuri sana IGP. Fikisha salamu zangu kwa vijana wote, nataka kazi iendelee usiku kucha, hakuna kupumzika kabisa. Na mpaka kufika asubuhi basi muwe mmeshafanikiwa kujua mahali walipo magaidi ni wapi na wasichana waliowateka nyara pia wako wapi. Nataka uongezi askari mara mbili zaidi ya sasa IGP. Ikiwezekana kagueni nyumba kwa nyumba mpaka muhakikishe kwamba mmewapata magaidi. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Pius Mawingu. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Ninakuhakikisha kwamba tumejipanga vizuri kabisa na mpaka kufika asubuhi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hakika tutakuwa aidha tumewapata ama tupo karibia kuwapata kabisa Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa jeshi la polisi nchini aliagana na Mheshimiwa Rais Pius Mawingu. Rais mara baada ya kukata simu hiyo ya IGP akampigia simu mkurugenzi wa SNSA Maureen Kiaso. Alo Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Maureen Kiaso mara baada ya kupokea simu ya Mheshimiwa Rais. Maureen, kuna jambo nataka ulifanyie kazi mapema sana. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, akanyamaza kidogo na kisha kuendelea. Nataka kuanzia sasa mumfuatilie sana Ruby, lakini mfuatilie kwa siri sana bila yeye kujua. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Kwani kuna tatizo lolote labda Mheshimiwa Rais? Kuna kitu ambacho ukijui bado Maureen. Sina uhakika kama Ruby amekueleza kwamba taarifa ile ya Fabrice Kayembe kuwa mtu muhimu sana kwa magaidi ilitoka kwa Matayo Mulumbi. Unasema kwamba taarifa hiyo imetoka kwa Matayo Mulumbi, Mheshimiwa Rais? Alikuwa anauliza vile swali Maureen Kiaso, na huku alikuwa anashangaa kweli kweli. Mheshimiwa Rais, na Matayo Mulumbi huyu ambaye alikuwa katika ndege iliyopotea ambaye tunamtafuta, ama Matayo mwingine ambaye unamzungumzia hapa? Maureen alikuwa anaendelea kushangaa kweli kweli, na huku alikuwa anauliza maswali. Dunia hii kuna Matayo Mulumbi mmoja tu bwana Maureen. Alikuwa anajibu vile Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, jambo hili linawezekana vipi sasa? Matayo alikuwemo katika ndege iliyopotea, Mheshimiwa Rais. Na tena sote tunaamini kabisa kwamba watu wote waliokuwemo katika ndege inayohisiwa kwamba imeanguka baharini, labda pengine watakuwa wameshafariki dunia kwa sasa. Inakuwa vipi sasa Matayo unasema kwamba yuko hai? Je, inamaanisha kwamba hakuwemo ndani ya ndege ama? Maureen alikuwa anauliza vile maswali kwa msisitizo kweli kweli. Maureen, hilo ndilo hasa linalonipelekea nitoe maelekezo haya kwamba Ruby afuatiliwa mawasiliano yake kwa sababu ako na ukaribu mkubwa sana na Matayo. Ninaamini kabisa kwamba lazima Matayo atampiga tena simu Ruby ili kusudi kufahamu kama tumefanikiwa kumpata Fabrice Kayembe ama la. Nataka uweke watu kwa ajili ya kufuatilia mawasiliano ya Ruby kwa sasa kwa muda wote wa saa 24. Pindi Matayo Mlumbi akipiga simu tu, basi tuhakikishe kama ni kweli ni yeye na yuko wapi kwa sasa, ili kusudi tuanze mchakato wa kumsaka. Yeye ndiyo mtu mwenye majibu sahihi kabisa kuhusu ndege yetu kupotea. Alikuwa anazungumza baada ya Rais Pius Mawingu na kutulia kidogo na kisha akaendelea. Maureen, jambo hili ni jambo la siri kati yangu mimi na wewe. Weka mtu ambaye unamwamini alishughulikia jambo hili. Hakikisha Ruby asifahamu chochote kile kinachoendelea dhidi yake kama anafuatiliwa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, na tutafanya hivyo kama ambavyo umezungumza. Alijibu vile tu Maureen Kiaso na kisha aliagana na Mheshimiwa Rais na kukata simu. Tukielekea sasa huko Arusha, Tanzania, Bwana Papi Gosugosu pamoja na Agai Sempa waliondoka katika ofisi za SNSA pale Arusha, walielekea hospitali ya rufaa ya mkoa ili kusudi kufuatilia maendeleo ya Fabrice Kayembe. Bado Fabrice alikuwa katika chumba cha upasuaji, ikawa lazima kukaa nje tu kwa ajili ya kusubiria. Agai, kusema kweli kabisa leo umefanya kazi ya kishujaa sana yani. Ni wewe ndiye ambaye uliyefungua njia kwa vikosi vya uokozi kupita, kwa sababu ndio umewaua magaidi wote kule juu ya paa. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Nashukuru sana Gosugosu, lakini mimi ndiye ambaye napaswa kukupongeza wewe kwa maamuzi yako ya kuwamaliza wale magaidi wawili kule ndani ambao walikuwa wanatulinda ndani ya kile chumba. Kwa hivyo njia ilianza kufunguka pale mapema kabisa. Nimefurahi sana kukufahamu Dr. Gosugosu. Alikuwa anazungumza pale Agai na kwa pamoja waliangua kicheko. Kitendo cha kuamua kuingia ndani ya jengo kwa hiari kabisa ambalo linashikiliwa na magaidi na kujifanya kwamba ni daktari kilikuwa ni kitendo cha kishujaa sana kusema kweli. Yaani kama mimi ningekuwa ni mheshimiwa rais leo, basi lazima ningekutunuku nishani ya ushujaa. Hakuna mtu ambaye angekubali kuhatarisha maisha yake kiasi kama kile. Nimejifunza mambo mengi sana kutokea kwako Bwana Gosugosu, na ndio maana nikaweza hata kupata nguvu ya kupambana na wale magaidi na kuwaua kule juu. Alikuwa anazungumza pale Agai. Rais alisema kwamba ulikuwa umeshikiliwa kizuizini, ulifanya kosa gani? Gosugosu aliuliza vile swali. Agai alitulia kidogo na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anataka kugairi kuzungumza, lakini baadaye akashusha pumzi ndefu na kuzungumza. Ni kwa sababu niliharibu misheni moja muhimu sana. Kuna mwanamke mmoja tulikuwa tunamfuatilia, nikalazimika kuanzisha mahusiano naye kimapenzi ili kusudi kupata taarifa. Badala yake nikajikuta nilikuwa nimempenda na kuzama kweli kwenye mapenzi. Yamkini sikuwa nataka kabisa akamatwe, kwa hivyo nikamsaidia kutoroka. Hatimaye sasa misheni yetu ikaharibika. Nilipogundulika kwamba mimi ndio ambaye nimesababisha misheni kuharibika, nikawekwa kizuizini mpaka nilipokuja kutolewa leo na Mheshimiwa Rais. Kwa bahati nzuri nimekuja kukutana tena na hii kazi. Na vipi kuhusu wewe? Uko pale SNSA kwa muda gani? Alikuwa anauliza vile swali Agai. Hapana, mimi siko SNSA. Mimi pamoja na Ruby tunafanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Gosugosu alikuwa anajibu vile na kumfanya Agai atabasamu. Hata mimi pia nafanya kazi katika shirika la ujasusi vile vile. Agai alijibu vile. Ghafla simu ya Gosugosu ilianza kuita. Hakuwa tena na kifaa cha sikioni kinachowezesha kuwasiliana na wenzie kule Dar es Salaam. Alikuwa amekiondoa walipokuwa katika ofisi za SNSA pale Arusha. Mpigaji alikuwa ni Ruby. Hello Gosugosu, tumepata taarifa kwamba jeshi la polisi limevamia nyumbani kwa Sultani Jabiri Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hawajakuta mtu yoyote ule. Wamefanikiwa tu kuipata miili ya watoto waliokuwa wamechinjwa mchana wa leo. Hii pekee inathibitisha kabisa kwamba ni kweli watoto walikuwepo kwenye nyumba hiyo, lakini wameondolewa kabla jeshi halijafika pale. Na mbaya zaidi ni kwamba haijulikani kabisa mahali walipo kwa sasa ni wapi. Na hisi pengine inawezekana magaidi walipata taarifa kwamba tayari tumegundua mahali walipo ni wapi, na ndio maana wameamua kukimbia mapema. Hata hivyo bado wangali ndani ya jiji la Arusha, tunaamini hivyo. Na hivyo ninavyokuambia jeshi la polisi bado wanaendelea tuna msako kwa saka. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Sawa, nashukuru sana Ruby kwa taarifa hiyo muhimu. Na vipi, umefuatilia ile kamera kama nilivyokuomba ufuatilie? Alikuwa anauliza pale swali Papi Gosugosu. Ndio Papi, nimefuatilia na nimepitia kumbukumbu za kamera ndani ya ukumbi wote wa KICC. Kuna kitu ambacho nimegundua Gosugosu. Wakati nyinyi mkiwa katika kile chumba muda mfupi kabla ya kutujulisha kwamba mmewaua magaidi wawili, mtu mmoja aliingizwa katika ukumbi ambao mateka walikuwa wamekusanywa. Alikuwa anavuja damu usoni, na kwa kutumia programu ya utambuzi wa sura nimeweza kumtambua pia na kupata taarifa zake. Anaitwa Jamari Hassan Mkeka. Huyu ni mfanyakazi wa huo ukumbi ambaye ni mkuu wa kitengo cha umeme. Nikaenda mbali zaidi na kufuatilia mawasiliano yake ya simu. Nimegundua kwamba asubuhi ya leo aliwasiliana na Sultani Jabiri. Na sio leo tu, kwa muda wa kama siku 7 Sultani amekuwa ni mtu ambaye anawasiliana naye mara kwa mara. Na katika mazungumzo yao leo asubuhi, Sultani alikuwa anamuuliza Jamari kama kila kitu kilikuwa kimekamilika, na Jamari akamjibu kwamba kila kitu kilikuwa kimekamilika. Gosugosu, hapa tunaamini kwamba magaidi hawakuwa na uhakika kwamba wanaweza kutoka salama. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba walimpatia wale jamaa flash, alafu akajichanganya na mateka wengine ili kusudi watakapokombolewa waweze kutoka na hiyo flash na kuikabidhi kwa kina Sultani. Gosugosu, tunahitaji kumpata huyu Jamari Hassani Mkeka mapema sana. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Sawa, nashukuru sana Ruby kwa taarifa hii. Kwa kuwa bado tuko hapa katika hospitali, basi tunakwenda kufuatilia wagonjwa wote walioletwa kutoka KICC. Naomba nitumie picha ya huyo jamaa katika simu yangu tafadhali niweze kumtambua. Alizungumza vile Papi Gosugosu, na huku alikuwa anainuka. Walianza kukimbia kuelekea katika jengo ambako walikuwa wamepelekwa watu waliokuwa wanashikiliwa mateka katika ukumbi wa KICC. Lakini kabla ya kulifikia jengo hilo, iliingia meseji katika simu yake bwana Papi Gosugosu. Ilikuwa ni meseji ya Ruby ambaye huyu alikuwa amemtumia picha ya Jamari Hassan Mkeka. Gosugosu alishangaa kweli kweli mara baada ya kuiona ile picha, kwa sababu alikuwa ni yule mtu ambaye alikuwa anatafsiri lugha ya Kiarabu wakati anazungumza na mkuu wa magaidi. Walipita kitanda kimoja baada ya kingine wakiwa wanakagua, lakini hawakufanikiwa kabisa kumwona Jamari Mkeka. Wakarudia tena kukagua kwa mara ya pili kwa umakini mkubwa sana, lakini bado hawakufanikiwa kabisa kumwona Jamari. Walikwenda katika gorofa ya juu, wakatafuta wakamkosa kabisa Jamari. Papi Gosugosu alimfuata mmoja kati ya madaktari ambaye huyu alikuwa anaendelea kutoa huduma, akamuuliza kama kuna watu ambao tayari wameruhusiwa kutoka. Dokta akamthibitishia kwamba katika watu wote waliowapokea pale hospitali hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa ameruhusiwa kuondoka pale hadi pale watakapopatiwa huduma. Gosugosu akampigia simu Ruby. Hello Ruby. Jamari Mkeka hayumo kabisa miongoni mwa wale watu waliokombolewa kutoka pale KICC. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Basi tumechelewa Gosugosu, atakuwa ameshatoroka. Hata hivyo lazima tumpate tu. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Ruby, watu wote waliotolewa pale KICC waliletwa hapa hospitali, na hakuna hata mtu mmoja aliyepelekwa katika hospitali tofauti na hapa ama kushushwa njiani. Kwa hivyo kama atakuwa ametoroka basi atakuwa alitorokea akiwa hapa hapa hospitali. Kuna kamera ya ulinzi katika geti kula kuingilia hapa hospitali. Unaweza kurejea kumbukumbu zake tuone namna ambavyo aliondoka hapa hospitali. Alikuwa anauliza vile swali Gosugosu. Sawa basi, naomba nipatie dakika kama mbili hivi. Alizungumza vile Ruby na kisha alikata simu. Hao magaidi wametumia akili kubwa sana kusema kweli. Walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba ile flash ni muhimu sana, na uwezekano wa wao kutoka salama pale ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hivyo wakampatia yule jamaa flash na kisha akajichanganya na wale mateka, ikionekana kama vile walimkuta akiwa amejificha ndani ya jengo. Lazima tuipate ile flash kwa sababu ni muhimu sana. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu, Mara baada ya kupita dakika kama mbili, Ruby akampigia simu Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa Gosugosu, ulikuwa sahihi. Jamari ameonekana akiwa anatoka kwenye geti dakika 5 tu mara baada ya mateka kufikishwa pale hospitali. Kulikuwa na heka heka nyingi sana pale hospitali. Akatumia nafasi hiyo kuweza kutoroka na flash. Kamera inamuonyesha wazi kabisa kwamba akiwa anatoka nje ya geti na kisha akaingia kwenye gari yenye rangi nyeupe ambayo ilikuwa nje kando ya barabara. Sijaweza kabisa kupata namba zake hiyo gari. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Ruby, natakiwa kumpata huyo Jamari usiku wa leo na kuipata hiyo flash. Nahitaji kujua ni wapi ambapo anaishi Jamari, tumfuate na kuichukua hiyo flash. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Sawa Gosugosu, basi naomba nipatie dakika chache tu nitafute mawasiliano ya mkurugenzi wa ukumbi. Lazima atakuwa anamfahamu vyema kabisa Jamari, kwa sababu kama tulivyoona kwamba ni mfanyakazi wa pale KICC. Alikuwa anazungumza pale Ruby na kisha kukata simu. Gosugosu akamweleza Aga Isemba kile ambacho Ruby alikuwa amezungumza. Kwa sasa Aga hapa, kwa namna yote ile usiku huu wa leo lazima tuhakikishe kwamba tumeipata flash ambayo Jamari yuko nayo. Ni muhimu sana kuipata hiyo. Tumsubiri kwanza Ruby atafute mawasiliano ya mkuu wa KICC pale ili kusudi apate kutueleza mahali ambako anaishi Jamari Mkeka ni wapi. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Dakika kama 5 baadaye Ruby akampigia simu Gosugosu na kumfahamisha kwamba tayari alikuwa amefanya mawasiliano na mkurugenzi wa ukumbi wa KICC. Akamweleza mahali ambako alikuwa anaishi Jamari Hassan Mkeka, ambako ilikuwa ni Njiro karibia na baa ya Lukio. Bila kupoteza muda, Papi Gosugosu pamoja na Agai wakaingia kwenye gari na kuelekea mahali ambako walikuwa wameelekezwa. Mitaa mingi ya jiji la Arusha usiku huu haikuwa na watu kabisa, na hata barabarani magari yalikuwa ni machache kweli kweli. Watu wengi walikuwa wamesalia majumbani mwao tu kama ambavyo walikuwa wametakiwa kufanya hivyo na vyombo vya ulinzi. Gosugosu ambaye alikuwa katika usukani alikuwa anaendesha gari kwa mwendo mkali kweli kweli, na kutokana na barabara kukosa magari mengi usiku wa leo, basi hawakuchukua muda mrefu kuwasili Njiro. Walitafuta baa ya Lukio, waliegesha gari lao katika sehemu ya maegesho ya baa. Kulikuwa na magari kadhaa mahali pale. Licha ya kutokea kwa shambulio lile la kigaidi, lakini bado katika baa hiyo ya Lukio watu walikuwa wanaendelea tu kupata unywaji kana kwamba hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Aga Isempa alikwenda kaunta akanunua chupa mbili za maji ya kunywa na kisha waliondoka. Nyumba ambayo walikuwa wameelekezwa na Ruby kwamba ndio aliyokuwa anaishi Bwana Jamari Hassan Mkeka haikuwa mbali sana na pale baa ya Lukio ilipo. Ilikuwa ni hatua chache tu walifika kwenye nyumba hiyo. Ilikuwa ni nyumba ya ghorofa moja. Ndani kulikuwa na giza totoro, hakukuwa na taa iliyokuwa inawaka. Ilikuwa ni ishara kwamba humo ndani hakukuwa na mtu yoyote ule. Getini kulikuwa na kufuli kubwa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuna mtu yoyote humo ndani. Alizungumza vile Papi Gosugosu. Aga Isempa alichomoa kitu mfano wa waya mgumu kutoka kwenye mkanda wake, akaukunja na kisha alianza kulichokonoa lile kufuli. Haikuchukua hata sekunde 5 kufuli likafunguka. Huyu jamaa matendo yake ni kama Mathayo tu. Mimi nilikuwa nafikiria kulisambaratisha kufuli kwa risasi, lakini kumbe kuna njia nyingine ya kuweza kulifungua kwa urahisi kama alivyofanya. Aisee, hawa majasusi wanafahamu mambo mengi sana kusema ukweli. Alikuwa anawaza vile tu bwana Papi Gosugosu kwenye nafsi yake. Agai akalifungua geti, wakaingia mpaka ndani, wote wakiwa na bastora mikononi. Walitembea kwa tahadhari kubwa kweli kweli kuelekea katika mlango mkuu wa kuingilia ndani ya nyumba hii ya Jamari. Kulikuwa kimya kabisa. Waliufikia mlango na kisha kuingia sebuleni. Agai alikinyonga kitasa cha mlango uliokuwa umefungwa kwa funguo. Akauchukua ule waya mgumu mwembamba aliokuwa ametumia kufungulia kufuli, akaanza kuchokonoa kitasa na mara baada ya muda akaguna. Vipi tena, kuna kitu gani Agai? Gosugosu aliuliza vile swali mara baada ya kuona kwamba Agai alikuwa anaguna. Naona kitasa kigumu hakitaki kabisa kufunguka, alizungumza pale Agai, na huku alikuwa anaendelea kuchokonoa kitasa. Gosugosu alimtaka asogee pembeni, akarudi nyuma hatua mbili na kisha akaruka teke moja zito kwelikweli na mlango ulifunguka. Wote wakajitoma ndani. Aliwasha taa ya sebuleni, waliangaza angaza lakini hawakupata chochote kile. Waliingia katika chumba cha chakula. Walikuta kulikuwa na vikombe vitatu vya chai ambavyo vilikuwa vimetumika muda mrefu.
Ni dhahiri kabisa kwamba walivitumia hivi vikombe asubuhi. Alizungumza vile Papi Gosugosu, na huku alikuwa anatupia jicho kila upande katika eneo la chakula. Hawakukuta kitu chochote ambacho kitawapatia shauku ya kuendelea kubaki katika eneo hilo. Wakaangalia vyooni na hakukuwa na mtu kabisa. Waliingia katika vyumba viwili vya kulala ambavyo vilikuwa sehemu ya chini, lakini nako hawakupata kitu chochote kile zaidi ya vishungi tu vya sigara. Taratibu sasa walianza kupanda ngazi kuelekea ghorofani. Waliingia katika chumba cha mapumziko. Huko walikuta kulikuwa na meza ya kioo, juu yake kulikuwa na makaratasi kadhaa. Kulikuwa na kalamu pamoja na risasi na sahani iliyokuwa na vishungi vya sigara. Inaonyesha wazi kabisa kwamba humu ndani kulikuwa na mtu zaidi ya mmoja. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu, na huku alikuwa anapekua yale makaratasi ambayo yalikuwa mezani. Kulikuwa na karatasi 8 ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha ramani ya jengo fulani. Akalitazama vizuri na Gosugosu akazungumza. Na hii ni ramani ya jengo la KICC. Na ukitazama vizuri hapo utaona sehemu ya chini kabisa kuna ukumbi mkubwa wa wazi ambako ndiko walikokuwa wamekusanywa mateka wote pale. Lakini pia kuna mduara mwekundu katika hii karatasi yenye nambari 6. Na upo mshale unaoelekeza katika ule mduara mwekundu uliochorwa ukiwa na maandishi Communication Room. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu. Hii ramani inaonyesha namna gani walivyokuwa wameandaa shambulio lile. Chumba hiki ghorofa ya 6 ndio kile chumba ambacho kilikuwa na kompyuta 2 na walikuwa wanakitumia kwa mawasiliano. Na kuna shaka kabisa kwamba huyu jamaa naye ni gaidi huyu. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Lakini pia katika ghorofa ya pili kuna chumba kimeandikwa umeme. Alafu amezungushia mduara mwekundu na kuweka mshale wenye maandishi kwamba chumba cha silaha. Alizungumza pale Agai ambaye huyu naye alikuwa ameshikilia karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa nambari 3. Hapa sasa picha imeshakuja. Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya Ruby ni kwamba huyu jamaa ndiye mkuu wa kitengo cha umeme pale KICC. Kwa hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba silaha ziliingizwa mapema kabisa na kisha zikafichwa katika chumba cha umeme. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu na kisha alichukua simu akampigia Ruby, akamweleza kile ambacho alikuwa amekikuta katika kile chumba. Wote walitoka katika kile chumba cha mapumziko na kisha kuingia katika chumba cha kulala. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na kitanda kikubwa, kulikuwa na kabati la nguo, lakini pia kulikuwa na meza ndogo kwa ajili ya vipodozi. Na katika mojawapo ya drawer za meza ya vipodozi walikuta kulikuwa na karatasi kubwa, na walipoikunjua walikuta ilikuwa ni ramani. Gosugosu aliweka kitandani na kisha alianza kupitia taratibu, na katika baadhi ya sehemu ndani ya hiyo ramani ziliwekewa alama na kalamu nyekundu. Ramani hii inaonyesha mipango yote ya mashambulizi ya magaidi, na ukiitazama utaona kuna alama ambazo zimewekewa namba. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Hawakupata kitu kingine cha kuwasaidia humo ndani. Waliondoka na kurejea kwenye ofisi za SNSA ambazo ziko hapa Njiro, Arusha. Bila kupoteza muda, ramani ikawekwa mezani na kisha kuanza kuipitia. Hii inaonyesha kwamba ni ramani ya jiji la Arusha. Alizungumza pale Bwana Leoni, mkurugenzi wa SNSA hapa Arusha, mara baada ya kuitazama hiyo ramani. Na magaidi wameweka namba katika ramani. Alama hizi za namba ni vituo, kwa sababu kuna namba 1 mpaka 4. Na ukitazama nambari 1 hapa ni kituo cha kuhifadhia mali kale, ambako ndiko shambulio la kwanza la kigaidi lilifanyika na watoto wa shule wakatekwa. Nambari 2 hapa ni ukumbi wa mikutano wa KICC. Na ukitazama jinsi ya namna matukio yalivyotokea, utaona kwamba nambari hizi zimepangwa kwa mfululizo wa matukio. Lilianza tukio la kutekwa kwa watoto 70, alafu likafuatiwa tukio la kuteka ukumbi wa KICC. Lakini pia kuna nambari 3 hapa na nambari 4. Naamini kabisa kwamba nambari hizi hazijawekwa katika ramani hii kimakosa. Lazima kuna kitu ambacho kinatarajiwa kufanyika katika maeneo haya ambayo yamewekwa namba hapa. Kwa hivyo tunatakiwa kuyafahamu maeneo haya ni wapi ili kusudi tuweze kuyafuatilia kwa haraka na kuzuia kama kuna shambulio lolote ambalo limepangwa kufanyika katika sehemu hizo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Leoni na kisha kunyamaza mara baada ya simu yake kuanza kuita. Alizungumza na yule ambaye alikuwa amempigia na kisha akawajulisha akina Papi Gosugosu kwamba Fabrice Kayembe alikuwa ametolewa katika chumba cha upasuaji na sasa alikuwa amelazwa katika chumba nambari 5. Gosugosu akampatia maelekezo fulani Leoni, Na kisha alielekea katika chumba cha mazungumzo ya moja kwa moja kwa njia ya video ili kusudi kuwasiliana na SNSA huko Dar es Salaam. Pembeni ya runinga kubwa kulikuwa na runinga nyingine tatu, na katika mojawapo alionekana Ruby akiwa na Maureen kutokea huko Dar es Salaam. Habari zenu jamani huko Dar es Salaam, alizungumza pale Papi Gosugosu. Huko ni salama kabisa jamani, sijui nyinyi mnaendeleaje huko Arusha na ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo kwa sasa? Ruby aliitikia salamu na kisha kupachika swali la papo kwa hapo. Kwa sasa hapa tuko katika ofisi za SNSA ya Arusha. Ni mara baada ya kutoka nyumbani kwa Jamari Mkeka, na katika chumba chake cha kulala tulipata ramani ya jiji la Arusha ambayo nimemwelekeza Leon apate kuwatumia. Alizungumza pale Papi Gosugosu na ramani ikaonekana katika runinga kubwa. Gosugosu akaisogelea. Na hii ndio ramani tuliyopata nyumbani kwa Jamari. Na katika ramani hii mtaona kuna sehemu zimewekwa alama nyekundu na namba 1 mpaka 4. Na ukitazama vizuri hapa nambari 1 ni nje kabisa ya jiji ambako shambulio la kwanza kabisa lilifanyika na watoto wakatekwa. Nambari 2 hapa ni hapa hapa jijini ambako lilifanyika shambulio la pili katika jengo la KICC. Nambari 3 pamoja na nambari 4 bado hatujafahamu ni maeneo gani. Lakini tunaamini kabisa kwamba kwa sababu yamewekewa alama katika ramani hii, basi lazima yana umuhimu kwa magaidi hawa. Watu wetu hapa Arusha wanaendelea kutafuta maeneo haya ili kusudi kuyatambua. Hiyo itatuwezesha kuyafanyia uchunguzi wa haraka na kuzuia mara moja kama kuna kitu chochote ambacho magaidi wamepanga kukifanya. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu, aliweka kituo kusikiliza upande wa pili. Hapa kuna kila dalili kwamba bado magaidi wana mipango ya kufanya mashambulio zaidi. Gosugosu, hatuwezi kabisa kuruhusu mashambulio mengine yatokee, na vile vile lazima tuhakikishe kwamba ile flash inapatikana. Alikuwa anazungumza pale Ruby, na punde Leon akaingia ndani akampatia Papi Gosugosu karatasi na Ruby akanyamaza. Ruby, tayari vijana wetu wameshaipata sehemu ambayo iliwekwa alama nambari 3. Ni hoteli kubwa sana ya kitalii iliyoko katika eneo la Usaliva, inaitwa Hotel Green. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinatarajiwa kufanyika katika hoteli hiyo. Tunaelekea huko sasa hivi. Na wakati tunaelekea huko, naomba muwajulishe jeshi la polisi ili kusudi watume askari haraka sana katika eneo hilo la hoteli. Wazuie watu wasiingie katika hoteli hiyo na uchunguzi ufanyike kubaini kile ambacho magaidi wanakusudia kukifanya katika hoteli hiyo. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu, na haraka haraka waliingia katika gari na safari ya kuelekea Usaliva ilianza. Hivi ni kitu gani ambacho magaidi wanakusudia kufanya kwenye hoteli hiyo? Alikuwa anauliza pale Aga ikiwa dadisi. Naamini kabisa kwamba kuna shambulio wanataka kulifanya mahali hapo. Hotel Green ni moja kati ya hoteli ambazo walifikia wageni wengi sana wa mkutano wa Afrika asili yangu. Alikuwa anazungumza pale Leon, mkuu wa SNSA hapa Arusha, ambaye huyu ndio alikuwa dereva wa gari hili. Taarifa ya Hotel Green kulengwa na magaidi ilifika kwa haraka sana kwa jeshi la polisi. Kutoka katika kituo cha polisi Usaliva zikatoka gari tatu ziko zimejaza askari polisi ambao hawa walikuwa wamejihami kwa silaha kwa lengo la kukabiliana na tukio lolote la kigaidi. Waliondoka kwa haraka kuelekea katika eneo hilo la hoteli. Mara tu magari ya askari polisi yalipoingia katika barabara kuu, kilisikika kishindo kikubwa kweli kweli cha mlipuko wa bomu. Katika sehemu ya maegesho ya hoteli ya Green lililipuka bomu ambalo hili lilikuwa limetegwa kwenye gari. Sekunde chache baadaye mabomu mengine mawili yakalipuka ndani ya hoteli. Wakati watu wakikimbia hovyo kuokoa uhai wao, wakatokea watu wanne waliokuwa na bunduki na kuanza kuwamiminia risasi watu ovyo, na kisha wakafunga milango ya hoteli yote na kuanza kuua kila ambaye walikuwa wanamkuta. Akina Papi Gosugosu wakiwa katika eneo la Makumira wakajulishwa kwamba hoteli Green tayari ilikuwa imeshambuliwa. Lakini kama hiyo haitoshi, magaidi bado walikuwemo ndani ya hoteli wakiwashikilia mateka baadhi ya watu. Shit. Tumeshachelewa, alizungumza vile Papi Gosugosu kwa hasira kweli kweli. Ving'ora vya magari ya polisi na zimamoto vilisikika. Magari hayo yalikuwa yanaelekea huko Usaliva kulikotokea tukio lingine la kigaidi. Akina Papi Gosugosu walifika pale Usaliva, lakini njia ya kuelekea hoteli Green ilikuwa imefungwa.
Walioruhusiwa kwenda huko vilikuwa ni vikosi vya ulinzi na usalama tu. Leon akajitambulisha kwa askari polisi ambao waliweka kizuizi kwamba yeye alikuwa ni mkurugenzi wa SNSA hapa Arusha, na kisha walifunguliwa. Walipita na kuelekea katika hoteli hiyo ambayo iko ndani ya msitu. Askari walizunguka hoteli yote kwa nje na huku maandalizi kuingia ndani kuwadhibiti magaidi yalikuwa yanaendelea. Wakiwa bado wako pale pale hoteli Green, simu ya Leon ikaanza kuita. Kutazama jina la mpigaji akaona kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu wake. Alipokea simu ile na kisha kuzungumza naye, na kisha aliwageukia akina Gosgosu. Vijana wameshafanikiwa tayari kuipata nambari 4. Ni sehemu ya nje kabisa na hapa Usa River ambako kuna bustani ya wanyama inaitwa Usa Garden. Alikuwa anazungumza vile Leon. Kuna kitu gani katika hiyo bustani? Agai alikuwa anauliza pale swali. Tutakwenda kujua huko huko kuna kitu gani. Tuondokee mahali hapa haraka sana. Tuviache vikosi husika viendelee tu na majukumu yao. Usa Garden kwa sasa kuna tuhusu sisi. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa waliondoka kwa kasi kweli kweli katika eneo hilo. Lakini kabla hawajafika barabara kuu, Ruby akapiga simu. Hello Ruby, vipi? Alizungumza vile Papi Gosugosu mara baada ya kupokea simu. Gosugosu, tumepata taarifa ya kutokea kwa shambulio la bomu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru muda mfupi uliopita. Tunataka kujua, je, Fabrice Kayembe yuko salama? Tuna hofu kubwa sana kwamba inawezekana shambulio hilo lililotokea katika hiyo hospitali lilikuwa linamlenga ye Fabrice Kayembe. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Sawa basi, ngoja kwanza tuulizie, kwa sababu tuna watu wetu pale hospitali ambao tuliwaweka kumlinda Fabrice. Ngoja kwanza tuwasiliane nao ili kusudi tuweze kujua Fabrice kama yuko salama ama vipi. Lakini jambo jingine Ruby ni kwamba SNSA ya Arusha wamefanikiwa kuipata sehemu nambari 4 kwa mujibu wa ile ramani. Ni nje kidogo ya hapa Usa River. Ni sehemu yenye bustani ya wanyama inaitwa Usa Garden. Kwa hivyo kwa sasa tuko njiani tunaelekea huko. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Gosugosu, nafikiri kwamba kuna ulazima wa kuwajulisha polisi jambo hilo ili kusudi wakawahi kuzuia kama kuna shambulio lolote la kigaidi linapangwa kutokea. Ruby alikuwa anauliza pale swali. Hapana Ruby, msiwajulishe kwanza jeshi la polisi mpaka tutakapofika mahali hapo na kujua kinachoendelea ni kitu gani. Tumewajulisha kuhusu Hotel Green, lakini kabla hawajafika likatokea shambulio. Nahisi kabisa kwamba hawa magaidi wanapata taarifa haraka sana. Kuanzia sasa tutatoa taarifa pale ambapo itakapokuwa inahitajika tu basi. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Basi sawa Gosugosu, nimekuelewa vizuri. Basi chukueni tahadhari kubwa sana na mtatujulisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Na bila kupoteza muda Leon akawapigia simu vijana wake ambao walikuwa katika hospitali ya Mount Meru ambao walikuwa wamewekwa maalum kwa ajili ya kumlinda Fabrice Kayembe. Simu zao zilikuwa zinaita muda wote bila kupokelewa. Kusema kweli kabisa, hii inanipatia wasiwasi. Kwa nini simu zao wote wawili hazipokelewi? Alikuwa anazungumza pale Leon akiwa anaonekana kuchanganyikiwa. Akampigia simu daktari mmoja ambaye huyu alikuwa anafahamiana naye, akamtaka amsaidie kujua maendeleo ya Fabrice Kayembe ambaye huyo alikuwa amelazwa katika chumba nambari 5 katika hospitali ya Mount Meru. Waliendelea tu na safari ambapo walivuka bango lililokuwa linaonyesha bustani ya wanyama ya Usa Garden iko umbali wa kilomita 4 kutokea pale kwenye kibao. Na muda mfupi mara baada ya kukivuka kibao kile, daktari aliyepigwa simu na Leon akapiga simu akamfahamisha Leon kwamba walinzi wawili waliokuwa wakilinda chumba nambari 5 pamoja na mgonjwa ambaye walikuwa wanamlinda wote wameuawa kwa kupigwa risasi. Ilikuwa ni taarifa ambayo kusema kweli kabisa iliwastua mno akina Papi Gosugosu. Papi aliwapigia simu akina Ruby kuwapatia taarifa hiyo. Lakini Gosugosu, misheni yetu ilikuwa ni kumpata Fabrice Kayembe. Tumefanya kila kitu ambacho tulikuwa tunaweza mpaka tumefanikiwa kabisa kumpata. Lakini magaidi nao wamejitahidi sana kumuua. Nahisi kabisa kwamba kuna mambo ambayo hawataki kabisa tuyafahamu kutokea kwa Fabrice Kayembe, na ndio maana wameamua kuuchukua uhai wake. Kitu muhimu kwa sasa ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile flash ambayo alikuwa nayo Fabrice tunaipata. Naamini kabisa kwamba flash hiyo itakuwa na mambo muhimu sana ambayo yatatupatia mwanga, ndio itakayotuwezesha kuweza kumjua Fabrice Kayembe ni nani na ni kwa nini akawa lengo kuu kwa magaidi kama hivyo. Alikuwa anazungumza vile Ruby kwa hasira kweli kweli. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Ruby, Tutajitahidi sana kufanya kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu kuipata hiyo flash. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu na kisha alikata simu. Aligonganisha mikono yake kwa hasira kweli kweli kwa namna vile ambavyo mambo yalikuwa yanaharibika. Guys, kitu pekee ambacho tunahitaji kwa sasa ni ile flash. Ni ile flash pekee yake ndiyo itatupatia picha kamili kujua Fabrice Kaembe ni nani na ni kwa nini magaidi walikuwa wanamhitaji sana yeye. Najua kabisa kwamba hii ni mission ya hatari, lakini lazima tufanye kila kitu ambacho tunaweza kuhakikisha kwamba tunaipata ile flash. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu. Walikaribia kufika katika geti la kuingilia katika bustani ya wanyama, na kwa mbali wakiwa katika kilima waliona mataa mengi yalikuwa yanawaka kama mji mdogo, kwa sababu nyakati hizi ilikuwa ni usiku. Ni akina nani wanaishi huko kwani? Mbona unaonekana kwamba ni mji mzuri sana? Kinachofanyika huko ni je, ni bustani tu ya wanyama ama kuna shughuli nyingine zinaendelea? Gosugosu alikuwa anamuuliza vile maswali Leoni. Kusema kweli kabisa mimi sijui chochote kile. Hata mimi hii ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuja huko kwenye hii garden. Sikujua kabisa kama kuna mji mzuri namna kama hii. Alikuwa anajibu vile Leoni. Walipolikaribia geti walikutana na kibao kilichokuwa kinaelekeza kupunguza mwendo wa gari, na mara baada ya muda mfupi walianza kuliona geti la kuingilia katika bustani hiyo, na walinzi watatu walionekana, mmoja akiwa na bunduki. Mlinzi mmoja alisimama na kunyosha kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa stop. Leoni ambaye alikuwa ni dereva alipunguza mwendo wa gari. Alisimama karibu kabisa na mlinzi huyo. Mlinzi aliwasogelea. Leoni alishusha kioo na kisha walisalimiana. Vipi, mnaelekea wapi ndugu? Mlinzi alikuwa anauliza pale swali. Sisi ni wageni, tunatafuta hoteli, tumeelekezwa tushuke huku chini kuna hoteli nzuri. Alikuwa anazungumza pale Leoni. Ni kweli kabisa hapa ndugu zangu kuna hoteli nzuri, lakini kwa sasa huduma zimesimama kidogo. Rudini kule Usaliva, kuna hoteli nyingine kule, mkiuliza mtaelekezwa. Alikuwa anazungumza vile huyo mlinzi. Nini sababu hasa ya kufunga kutoa huduma kwa sasa huku? Gosugosu aliuliza pale swali. Mimi sifahamu sababu. Sisi tumepewa maelekezo hayo tu kwamba hakutakuwa na huduma yoyote ya hoteli kwa sasa. Kwa hivyo tusiruhusu mwingine yoyote isipokuwa labda yule ambaye anakuja kutazama wanyama tu basi. Na tena kwa muda huu huwa haturuhusu kabisa watu kuingia bustanini. Alikuwa anazungumza pale mlinzi. Samahani ndugu yangu, anaweza kupata sehemu ya kujisaidia haja ndogo kidogo? Nimebanwa sana hapa. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu. Mlinzi akamtaka ashuke ili kusudi akamwonyesha kilipo choo. Walivuka mlango mdogo pembeni ya geti na kisha walifuata ujia mdogo. Wakavuka kichaka cha maua. Nyuma yake kulikuwa na choo kizuri kweli kweli kwa ajili ya walinzi na wageni wengine. Mlinzi akamwonyesha Gosugosu choo cha wanaume, akageuka nyuma akimsubiria. Gosugosu akapiga hatua moja na kisha kwa kasi kama umeme aligeuka na kisha kumvuta yule mlinzi na kumtandika vichwa viwili vya adabu kweli kweli. Alimgeuza na kisha kumkaba kabari kali mlinzi ule. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla kweli kweli ambacho yule mlinzi hakuwa ametarajia. Taratibu mlinzi akalegea pale pale. Gosugosu akamlaza chini na upesi akamvua sare zake zote na kuzivaa yeye. Alipomaliza kuzivaa akamnyanyua huyo mlinzi na kisha kumfungia bafuni na kisha akarejea tena kule getini. Wale walinzi wengine walipomuona walidhani kwamba alikuwa ni mwenzao na alikuwa amerejea. Vipi jamaa, umemwacha peke yake chooni? Alikuwa anauliza pale mmoja kati ya wale walinzi, lakini Gosugosu hakujibu kitu. Jamaa, umemwacha wapi? Aliuliza pale tena swali huyo mlinzi mwenzake, lakini Gosugosu alikuwa anaendelea kukaa kimya tu bila kumjibu kitu. Yule mlinzi alikuwa anaendelea kumsogelea, ndipo sasa aliposhtuka kwamba kulikuwa na utofauti. Mlinzi mwenzao hakuwa ni mnene kama Gosugosu. Mlinzi mwenye bunduki akaupeleka mkono wake begani ili kusudi kuishusha bunduki yake, lakini Gosugosu alikuwa ni mwepesi kama umeme, na kabla mlinzi hajaitoa bunduki yake pale begani, Gosugosu akaruka juu na teke zito likatua usoni kwa mlinzi ule. Mlinzi alipepesuka, lakini kabla hajakaa sawa alikatua teke jingine la pili kifuani. Jamaa alikwenda kuipa salamu ardhi. Gosugosu alichoma bastora, akamwelekezea yule mlinzi mwingine ambaye huyu alikuwa anataka kutimua mbio, Akamuonya kwamba asithubutu kabisa kukimbia. Alikuwa anatetemeka kweli kweli jamaa huyo. Agai Sempa mara baada ya kugundua yule jamaa aliyekuwa katika sare za ulinzi alikuwa ni Papi Gosugosu, walishuka haraka haraka kwenye gari na kisha kuwachukua wale jamaa hadi katika kichaka karibia na choo. Wakawafunga mikono kwa nyuma na kisha kuwapigisha magoti. Tunaomba mtusamehe sana jamani, msituue jamani. Sisi ni walinzi tu hapa, hatuna pesa zozote zile. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale walinzi. Sikilizeni vizuri. Sisi hatuna haja na nyinyi kabisa. Tunajua kabisa kwamba nyinyi hamhusiki na chochote kile hapa. Lakini kile ambacho tunahitaji kutokea kwenu ni ukweli tu basi. Tunataka kujua, je, kuna shughuli gani inaendelea hapa usiku wa leo? Kuna gari zozote ama kuna watu wote wamekuja hapa leo? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Huku Lioni ambaye alikuwa bado getini akawafuata. Aliwajulisha kwamba kuna gari zinakuja. Gosugosu alifanya ishara ya Agai. Waliwavua sare zote wale jamaa, na katika kuwadhibiti wale walinzi, Agai akawawekea matambara mdomoni ili kusudi wasiweze kabisa kupiga kelele. Waliwafunga mikono kwa nyuma na kuwafungia bafuni. Haraka haraka wakarejea getini, na huku walikuwa wanaonekana kama walinzi. Wakajiweka tayari wakiyasubiri yale magari ambayo yalikuwa yanashuka mlima kwa kasi kwelikweli kuja huku. Gari mbili zilikuwa zinashuka kwa kasi kwelikweli. Zilipokaribia geti, Lioni akajitokeza na kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa stop. Akasimama mbele kidogo ya geti na magari yale yote yalipunguza mwendo. Yalipokaribia geti yalisimama. Lioni akalisogelea gari la mbele ambalo lilikuwa ni Harrier. Dereva alishusha kioo. Lioni akamsalimia na huku alikuwa anachungulia. Ndani kulikuwa na watu wawili ambao ni mwanaume pamoja na mwanamke. Habari zenu? Alikuwa anazungumza vile Lioni. Nzuri tu, habari yako? Alikuwa anajibu vile huyu dereva ambaye alikuwa ni mdada. Samahani jamani, mnaelekea wapi? Fungua geti, tunaingia ndani sisi. Alikuwa anajibu vile yule dada kwa maki kweli kweli. Kwa sasa hakuna huduma yoyote ambayo inatolewa hotelini. Kila kitu kimefungwa. Alikuwa anazungumza vile Lioni. Mlango wa upande wa pili wa gari ukafunguliwa. Alishuka jamaa yule ambaye alikuwa na mwanaume humo kwenye gari, akamfuata Lioni. Walivyohisi hali sio shwari, Gosugosu pamoja na Agai nao walianza kupiga hatua kuwasogelea. Wewe ni mgeni hapa ama? Jamaa aliyokuwa ameshuka kwenye gari alikuwa anauliza vile swali kwa hasira kweli kweli. Kwa nini unauliza swali kama hilo kaka? Lioni alikuwa anauliza vile swali. Ni nani aliyekupatia maelekezo ya kuzuia gari hili? Jina lako unaitwa nani? Alikuwa anauliza vile swali kwa ukali kweli kweli huyu jamaa. Gosugosu ambaye alikuwa amefika katika eneo hilo akamtambua vizuri kabisa huyo jamaa. Mungu wangu, ni Jamari Hassan Mkeka. Alikuwa anawaza vile tu Gosugosu katika nafsi yake, na huku alikuwa anamsogelea. Vipi, kuna kitu gani kinaendelea hapa jamani? Aliuliza vile swali Gosugosu, na sauti yake ilimshtua kweli kweli Jamari. Akamtazama vizuri Gosugosu na kisha alimgundua. Huyu ni yule daktari ambaye alikuja ukumbini kufanya upasuaji. Na kumbe sio daktari huyo. Jamari alikuwa anawaza vile tu katika nafsi yake, na huku alikuwa katika mshtuko mkubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona Gosugosu. Upesi upesi si akaamua kupeleka mkono wake ilikokuwa bastora. Lakini kabla hata hajaigusa bastora alipigwa teke zito kweli kweli na mbavu. Alianguka chini pale pale. Jamari alikuwa ni mwepesi kweli kweli. Aligeuka haraka haraka na kisha kuichomoa bastora yake ambayo alikuwa ameifutika kiunoni. Lakini kabla hata hajaitumia Lioni akamwahi na kisha kumpiga risasi katika mkono wake wa kulia. Jamaa mwingine aliyebaki katika gari la nyuma alipoona kwamba huku mbele kulikuwa na purukushani zinaendelea, alifungua mlango na kuanza kutimua mbio kichakani. Agai hakumpatia nafasi ya kukimbia. Akaizinga bastora yake na kisha kuachia risasi mfululizo. Jamaa akaanguka chini kabla hata hajafika huko vichakani. Agai akamfuata. Wakati Papi Gosugosu akiwa tayari ameshamdhibiti Jamali, mwanamke ambaye alikuwa anaendesha gari la mbele akaliondoa gari kwa kasi kubwa kweli kweli. Alimanusura amgonge kabisa Lioni, lakini Lioni akarukia pembeni upesi upesi na kisha alianza kuachia risasi mfululizo. Ghafla kilisikika kishindo kikubwa.
Gari lilikuwa limekosa uelekeo na kugonga ukuta. Leoni akalisogelea gari kwa tahadhari kubwa. Alimkuta huyo mwanamke alikuwa anagugumia kwa maumivu makali kweli kweli mara baada ya kuumia. Nisaidieni, nisaidieni, alikuwa analia tu huyo mwanamke. Leoni akamsogelea karibu. Alimtazama na kuona kwamba alikuwa anavuja damu katika bega la kushoto. Alifutika bastola yake kiunoni na kisha kuanza zoezi la kumtoa huyo mwanamke ndani ya gari. Agai alimfuata huyo jamaa ambaye alikuwa amepiga risasi, akamgeuza na kisha kumtazama usoni, akastuka kweli kweli. Huyu si ni yule gaidi ambaye alikuwa anashikiliwa pale SNSA? Ameweza vipi kutoroka? Agai alikuwa anajiuliza kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba huyu alikuwa ni yule gaidi ambaye alikuwa anamhoja pale SNSA ya Arusha, ambaye alikuwa amejitambulisha jina kwamba alikuwa anaitwa Haridi. Akamtikisa yule jamaa mara baada ya kuona kwamba alikuwa anakata roho. Risasi kadhaa ambazo alikuwa ametandikwa na Agai zilisambaratisha kabisa uti wake wa mgongo. Agai akamwasha na kisha kwenda kumsaidia Gosugosu. Wakamfunga kamba Jamari miguuni pamoja na mikono, na kisha walimfuata Leoni ambaye huyu alikuwa anahangaika kumtoa huyo mwanamke kwenye gari. Walisaidiana vizuri na hatimaye sasa walifanikiwa kumtoa. Wakamlaza chini, alikuwa ameumia miguuni na sehemu za kifua. Bega la kulia lilikuwa linavuja damu pia. Jina lako naitwa nani? Gosugosu alikuwa anauliza vile swali. Nipelekeni hospitali jamani, na kufa. Hakujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa. Badala yake alitoa ombi huku akiwa anatoa machozi kabisa. Tutakupeleka hospitali ndio, lakini tueleze kwanza jina lako naitwa nani? Nitakufa, nisaidieni. Mwanamke huyu badala ya kujibu swali, yeye alikuwa anazidi kulia tu. Na utakufa kweli kama hutatueleza ukweli wewe ni nani. Alikuwa anazungumza pale Agai. Naitwa Liliani. Jina langu naitwa Liliani. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke na huku alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli. Gosugosu akaelekeza yule mwanamke aingizwe katika nyumba ya walinzi. Yeye akamfuata Jamali akampekua kila mahali, lakini hakuipata kabisa ile flash ambayo walikuwa wanaitafuta. Jamali, nahitaji uniambie flash uliopewa ndani ya ukumbi wa KICC iko wapi? Gosugosu alikuwa anauliza pale kwa sauti ya ukali. Mshenzi kabisa wewe, nenda kuzimu huko. Jamali alikuwa anajibu vile kwa dharau kweli kweli. Na kuuliza tena swali Jamali, ile flash uliopewa ndani ya ukumbi wa KICC iko wapi? Mimi sijui na sina flash yoyote ile. Alikuwa anajibu vile Jamali kwa ufupi tu. Gosugosu akamvuta na kisha kumuingiza katika nyumba ya walinzi. Akamtaka Leoni akae getini kuangalia kama kuna mtu yoyote anatokea. Akamweka Jamali kwenye kiti na akaanza kumsachi kuanzia juu kabisa mpaka chini na kisha alizungumza. Jamali, hii ni mara ya mwisho kabisa na kuuliza swali kwamba ile flash uliyopewa katika ukumbi wa KICC iko wapi? Sina flash mimi. Jamali alikuwa anatoa majibu yake yale yale. Gosugosu akapandwa na hasira. Akamwelekezea bastola Liliani. We mwanamke ulikuwa na huyu jamaa hapa, nataka unieleze flash aliyokuwa nayo iko wapi? Gosugosu alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya ukali. Liliani alikuwa anaendelea kumtazama tu. Na kuuliza swali, flash aliyokuwa nayo huyu jamaa iko wapi? Gosugosu alikuwa anaongeza vile kuuliza maswali. Liliani alikuwa anaendelea kuwa kimya tu. Gosugosu alimpiga risasi ya paja Jamali. Jamali alipiga yowe la uchungu kwa maumivu ambayo alikuwa ameyapata. Liliani, nitaendelea kumpiga risasi huyu mwenzako mpaka atakapopoteza maisha. Tueleze mahali iliko flash aliyopewa ndani ya ukumbi wa KICC iko wapi ili kusudi kuokoa maisha yake. Gosugosu alikuwa anafoka vile. Mimi sifahamu chochote kile kuhusiana na flash. Liliani alikuwa anajibu vile. Gosugosu hakuridhika kabisa na jibu lile. Akampiga tena Jamali risasi nyingine katika mguu. Kilio kilikuwa kinaendelea kutoka kwa Jamali mithili ya mtoto mdogo. Flash iko wapi? Gosugosu alikuwa anauliza pale, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amebadilika kabisa usoni. Mimi sijui kabisa kuhusu flash, na hapa kabisa kwamba sijui chochote kile. Liliani alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anapiga yowe. Gosugosu alikishika kiganja cha mkono wa kushoto cha Liliani.
Alipiga risasi kwenye mkono huo. Liliani alikuwa analia kwa maumivu makali kweli kweli. Gosugosu alikuwa anazidi kuuliza swali kwamba flash iko wapi, lakini bado Liliani alikuwa anaendelea kulia na huku alikuwa anagaragara chini. Sasa leo ndio nitawaonyesha ukatili mkubwa sana mpaka mtakapoamua kuzungumza ukweli, mashetani wakubwa nyinyi. Gosugosu alikuwa anafoka vile. Akamuinua Liliani. Liliani, flash iko wapi? Gosugosu alikuwa anaendelea kufoka vile. Nieleze ukweli tafadhali sana. Mimi sisi, kwani hata alimaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka zungumze huyu Lilian. Akamtandika Jamali risasi mbili mguuni mfululizo. Nitamua kabisa mwenzako kwa risasi kama hutanieleza ukweli iko wapi Fresh. Ni kweli kabisa mimi sifahamu iko wapi. Leo sasa ndo utasema ukweli. Gosugosu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anang'ata meno kwa hasira kweli kweli. Alishika kiganja kingine cha mkono wa Lilian, akaelekeza bastora juu yake, akavuta pumzi ili kusudi atandike risasi. Lakini kabla hata ya kupiga risasi, ghafla Lilian akapiga kelele. Nitazungumza, nitazungumza ukweli. Lilian alipiga kelele kweli kweli. Gosugosu akiwa bado ameendelea tu kushikilia kiganja cha Lilian ili kusudi apige risasi, akamtazama Lilian kwa hasira. Usinipige risasi, nitakueleza ukweli. Lilian alikuwa anazungumza vile. Gosugosu alimwacha mkono wake Lili, akamkata jicho kali kweli kweli na kisha akamuuliza, Flash iko wapi? Ipo kwa Sultani. Sultani yuko wapi? Gosugosu alikuwa na unguruma kama simba. Lilian hakuweza kabisa kuhimili mateso ya Gosugosu. Aliwaeleza kila kitu kwamba yeye ndiye ambaye alimchukua Jamari kutokea hospitali ya Mount Meru na kisha kumpeleka nyumbani kwa Sultani Jabiri na kumpatia ile flash. Akawaambia kwamba magaidi walipewa taarifa na mtu kwamba walikuwa wanafuatiliwa, kwa hivyo ndio maana waliohamisha watoto. Aliendelea kueleza wazi kabisa kwamba Jamali alipewa taarifa na mtu kwamba sanduku jeusi liko katika ofisi za SNSA ya Arusha, ndipo akavamia ofisi hizo na kisha kuua watu wote waliowakuta pale. Wakachukua sanduku jeusi na kisha wakamwokoa mwenzao ambaye huyu alikuwa anashikiliwa pale SNSA. Lilian alikuwa anazidi kukiri kabisa kwamba ni wao waliofanya shambulio katika hospitali ya Mount Meru na kummaliza kabisa Fabrice Kayembe. Mwisho aliweka wazi kwamba watoto waliotekwa walikuwepo hapo Usa Garden. Lilian, tutakwenda kukupatia matibabu, lakini kabla ya kufanya hivyo nataka unihakikishie kwamba yote uliotueleza ni ya kweli na kwamba wasichana wote waliotekwa wako hapa Usa Garden kweli. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa jamani, nimewaeleza ukweli mtupu. Wasichana wote zaidi ya 70 wako hapa Usa Garden. Lilian alikuwa anajibu vile. Gosugosu akamwelekeza Leoni kuangalia katika magari kama ataliona sanduku jeusi. Mara baada ya muda mfupi Leoni akarejea akiwa amebeba sanduku jeusi kweli ambalo hili lilikuwa limehifadhiwa kutoka kule katika ofisi za SNSA ya Arusha. Gosugosu alimtazama kwa hasira kweli kweli Jamali Hassan Mkeka. Sura yako haifanani kabisa na roho yako. Una roho mbaya sana zaidi hata ya roho ya shetani. Umeshiriki katika kuratibu mashambulio ya leo ya kigaidi katika ukumbi wa KICC Jamali. Mmeua watu wengi wasiokuwa na hatia kabisa, hasa wale wanafunzi. Mmewaua wenzetu wengi pale SNSA na bado mmeamua kumuua mpaka Fabrice Kayembe. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu na huku alikuwa anamtazama kwa uchungu kweli kweli bwana Jamali, na kisha akamwambia, wahenga walisema kwamba ukiua kwa upanga basi nawe pia utakufa kwa upanga. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu na ghafla akachomoa kisu kidogo na kisha kukizamisha katika sehemu ya juu ya jicho la kulia la Jamali. Lakini bado hakuridhika kabisa bwana Gosugosu, akaingiza vidole na kisha kutoka na jicho lote. Jamali alikuwa analia kwa sauti kubwa kama mtoto mdogo aliyenyimwa magimbi. Gosugosu hakumjali kabisa, akamwondoa pia jicho ambalo lilikuwa limebaki. Unastahili kufa kifo cha kikatili sana, mjusi mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu na kisha alipitisha kisu kikali katika shingo ya Jamali. Damu nyingi ilianza kumwagika pale pale. Guys, ni wakati sasa wa kukamilisha misheni yetu. Kama alivyosema tu Lilian kwamba watoto wako hapa Usa Garden. Vile vile hata flash tunayotafuta iko hapa kwa Sultani.
Alikuwa anazungumza pale Gosugosu, lakini wote waligeuka ghafla mara baada ya mlio wa risasi kusikika. Kaeni chini wote, kaeni chini, Leoni alipiga kelele vile, kisha akawarukia akina Gosugosu pamoja na Agai. Aliwaangusha chini wote. Milio ya risasi ilikuwa inaendelea kusikika tu. Agai akatambaa kwa tumbo na kwenda nyuma ya sofa ambalo hili lilikuwa ndani ya kile chumba cha walinzi. Alichungulia nje. Aliona kulikuwa na jamaa wawili walikuwa na bunduki karibia na ile nyumba ya walinzi. Hakupoteza muda Agai. Kwa kutumia bastola yake aliwadungua mmoja baada ya mwingine. Mara kulikuwa kimya. Gosugosu, aliita vile Agai. Ilikuwa ni mara baada ya kuhakikisha kwamba huko nje kulikuwa salama. Gosugosu alikuwa amelaliwa na Leoni. Aliposikia sauti ya Agai akamsukuma Leoni. Ndipo sasa alipogundua kwamba Leoni hakuwa na uhai tena. Alikuwa amepigwa risasi nyingi kweli kweli kwa kuwalinda wenzake. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Inaitwa Kamata au Ua. Tutaanzia hapa hapa katika geti la Usa Garden. Safari ya kuwakomboa watoto karibia 70 waliotekwa ilikuwa ndio inaanza. Mimi naitwa Felix.